Kwingineko, polisi mjini Kitale katika kaunti ya Trans Nzoia wanachunguza kisa ambapo mwanamke mmoja ameaga dunia baada ya kupigwa na umeme alipokuwa akianika nguo, kunradhi mtazamaji, katika eneo la mabanda la Kipsongo. Katika kisa hicho kimewaghadhabisha wakazi wengi wa eneo hilo, ambapo wamekiri kwamba jinsi mwanamke huyo ambaye ni mwanafunzi wa chuo cha utabibu mjini Kitale alikumbana na mauti yake wakati alipokuwa akifanya usafi nyumbani mwake. Akithibitisha kisa hicho, naibu chifu wa eneo hilo Moses Wamalwa amewataka wakazi kuwa macho wanaposambaza umeme kutoka nyumba moja hadi nyingine ili kuepuka visa sawa na hicho. Kwa sasa wenyeji wameitaka kampuni ya kusambaza umeme nchini KPLC kuanzisha uchunguzi wa namna uunganishaji huo mbovu ulifanywa na polisi kubaini wahusika kwa kutahadharisha ama kuhatarisha maisha ya wakazi.
Kuna watu wanaingiza stima kwa manyumba za watu ambao hawana barua na Kenya Power wafuatilii. Hata saizi tumejaribu kupigia watu wa Kenya Power simu lakini hawaonekani. Hata polisi mpaka saizi kuona mpaka saizi hawajafika kufuatilia kitu kama hii.
Kitu ambacho nataka tu kuhimiza wananchi ya kwamba ama landlords wanapoweka stima watafute wale ambao ni expert ili kusaidia, wasitafute wale, wasiende shortcut.